Yes, bwana, karibu sana. Hii ni MTV. Karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa na habari zingine zote zikiwemo hata kibiashara na kiuchumi pia. Tuhakikisha tunazisogeza hapa MTV. Kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa MTV ama Mashwishi TV Tanzania. Bwana, kabla sijaendelea kukupa info na kukupa mawili matatu, acha nikupe taarifa njema kutoka Mashwishi Technology, wafungaji na wauzaji ambao wanakusaidia kuweka mifumo ya kiulinzi eneo la biashara yako, nyumbani kwako na sehemu nyingine yoyote, supermarket, hotelini na vitu kama hivyo. Yes, wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wanakuletea ofa ya ufungaji wa vifaa hivyo kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukacheki kupitia namba zao za simu ambazo chini ya video hii utaona tangazo lao linapita. Chukua namba hapo uweze kuwapigia na watakupa maelekezo namna gani huduma yao wanaitoa, au sio bana? Yes, ni hayo tu, usikose huduma kama hiyo. Bwana, mara baada ya kocha wa klabu ya Simba Sport kuwasili, wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya kocha huyu na uwezo wake binafsi. Lakini mmoja wa wachambuzi Mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake ameweza kuandika na kumpa ushauri kocha wa Simba, huku akiandika akisema Alhaji, ngoja nikuibie siri kaka, mnyama amedhalilishwa sana msimu huu na Gongowazi. Kwa wakati wewe haupo, kachukua kiganja taslimu brother. Kama wamekuficha mie nakwambia, ila uanze kupika dawa yao rasmi. Alhaji Gongowazi wana mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Huyu baada ya dakika 90 unaweza kuongeza mechi nyingine mbili na fresh tu anatwanga. Huyu hakuwepo wakati ule mnakutana kwenye fainali ya CAF Confederation Cup ukiwa na USM Alger. Kuna huyo mwingine kuitwa Pacome Zouzoua, kaka naye hakuwepo. Huyu ni Chama Kratos anayejituma brother. Alhaji kule Chamazi Complex kuna mtu anaitwa Faila Sufi au wenyewe wanamuita Jude Bellingham wa bei rahisi, na kuibia asili kaka kama wamekuficha. Kipe Junior yeye anateleza kama nyoka brother, naye anapatikana Chamazi Complex. Alhaji kuna timu inaitwa Hefu au Mbogo Maji. Hawa ndo kiboko ya Gongowazi, yani hata wakiamsha usiku wa manane wanajipigia tu. Alhaji kuna mwamuzi anaitwa Tatu Malogo, sijui itakuwaje lakini nitakuwepo, this I promise you brother. Bwana jamaa ameandika, unajua ameandika article fulani hivi nzuri sana, lakini comments zimekuwa nzuri. Wewe unasema jamani, mwache tuka breath nayo Hamza, too much violence pana. Anasema sijui ilikuwaje sababu sikuwepo, lakini walikula tatu bila kule kwa wahuni Belo. Okay, anasema anaitwa Jambia, he wants problem always. Huyu anaitwa, anasema why 3, why tatu Magoro, this is violence. Anasema bro, hapa umeongelea Simba, Yanga na Adamu, ila kuna watu watakuja kuisema Arsenal hapa kuwa tunaongea sana. Anasema da, kweli we ni mzee wa Jambia. Sawa. Anasema waliofurahi hii ni wale makolo wanaopenda katuni kama hivi, ila ukweli ni kwamba ajiandae mzunguko wa pili, kuna tatu taslimu bila majibu. Anasema na hapo kikosini kuna mchezaji anaitwa Chama brother, asipoingia kwenye mfumo basi wewe ni lazima uingie kwenye mfumo wake, ukikataa basi Pasaka itakukuta kwenu. I will promise you Benchika, nitakuwepo. Anasema siahidi chochote. Anasema sasa Ihefu wa nini hapo? Anasema mnong'oneze pia hao wote waliokuwepo kule Thiala Belouizdad na wakala tatu safi ko asiogope. Anasema leo nimecheka sana kudadeki, sijui itakuwaje ila nitakuwepo, this I promise you mzee wa Jambia. Anasema nimeishia tu kufurahi. Anasema ushalamba sali. Anasema hiyo ya Ihefu lo mengine ni kweli kabisa. Anasema taarifa hii ikimfikia itamchanganya sana, imewahi sana, sijui ataichukuliaje, ila nitakuwepo, I promise you. Anasema mbona kama huyo ni Kramo Arwin. Anasema content kubwa ni ya pili kutoka mwisho kaka, umeua sana, shida ni yule mkandarasi wao. Anasema kuna uwanja unaitwa Liti Mkwakwani na CCM Kambarage. Anasema mzee wa Jambia una upuuzi mwingi sana. Tatu Malogo ameingiaje sasa? Anasema pia usisahau kumwambia hao wote walikuwepo pale Algeria na akachukua rungu tatu safi. Tatizo friji lako haligandishi. Anasema uchambuzi wa kigeni huwa anasema huyu bongozozo waliomleta Simba akifika Krismasi njoo nikate masikio.
Anasema hapo kwa Tatu Malogo ni balaa. Anasema Simba 1 Yanga 5. Anasema alo umeua sana. Anasema dada yangu Tatu Malogo ameingiaje hapo? Anasema hapo kwenye Tatu Malogo nimecheka sana. You tell him the truth, ongeza sauti kidogo aelewe. Anasema mbona hujamwambia akitaka kusikiliza michezo kuna makao makuu Sport HQ ndio habari ya mjini. I promise you sijapenda kabisa. Anasema we mtu ni balaa, una IQ ya juu sana. Anasema kwani kiganja Gongowazi hawakuwahi kuchukua au ndio kujisaurisha tu. Anasema tena kiganja kikavu. Anasema kaka vipi ile dili la Maxi kutakiwa na Simba limeishia wapi? Au mkopo wake hauruhusiwi kuuzwa? Au through this deal nothing was promised. Kaka umempa Alhaji amani yote ya kivita, na pia muibie siri kuwa msemaji wa CAF kaambiwa sende Mbagala watamkanda. Anasema bro huachi ukorofi tu. Anasema nimecheka mno bro, we pimbi na nusu, sijui itakuwaje. I promise Jumamosi nitakuwepo. Nadhani Simba wajipange zaidi dhidi ya Azam, maana wasipoangalia Azam wataendelea walipoishia. Kipre na Fei wapo on fire, hatari sana. Anasema mwambie pia kuwa hao walishapigwa 6 na 5 na 4 4 sana. Kwa hiyo katika maisha yao ndo mara ya kwanza kushinda 5. Kwa hiyo maskini akipata uliambwata. Pia mwambie CCI mnyama kashapiga watu 7 zo kawaida sana. Hapo kwa Tatu Malogo na mimi siwezi kusubiri chochote hata ukiahidi. Anasema Alhaji kuna rais wa wapanda daladala Tanzania nzima anaitwa Mzee wa Jambia. Anasema kwa hapa sitaahidi chochote kwa maana sitakuwepo wakati anabeba mabegi. Jumamosi kuna watu watavuliwa misuli na Waarabu. Anasema huyu Tatu Malogo ndio wa kwenda naye mechi za mikoani, asimwache. Anasema da, you will promise him Benchika. Yeah, hizo ni comment. Anasema yani hapo mwisho ndo ulipoharibu, ila huyu kaka mkubwa ana kaufala fulani hivi. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau bwana. Yes, unaweza ukashusha pia comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa kwa kila ambacho kinaendelea, kwa kila ambacho tunaendelea kukileta hapa. Lakini pia kabla sijamaliza au kabla sijafunga, nikupe taarifa tu kuhusiana na Mashishi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, yani CCTV camera, wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, wacheke kupitia namba zao za simu ambazo zinapita chini ya tangazo lao hapa chini, alafu waelekeze ni nini ama huduma gani ambayo unahitaji, na wao pia wataweza kukusikiliza na kukusaidia kwa kila ambacho unahitaji kusaidiwa kutoka kwao. Hii ni MTV Tanzania. Bwana, usisahau kubonyeza button ya subscribe pia ili kusudi uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambayo imeaminiwa na kupewa nafasi zaidi kuweza kuhudumu na kuwapasha habari wananchi mbalimbali. Asante, uwe na wakati mwema.